Yo, wagwan, ladies and gentlemen, wherever you are, man, it's about the time ya kuweza kupoa hapa ndani ya WHO aka What's Up and Over There. Na moja kati ya issue ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma na kila sababu ya kuweza kukuletea hapa kwa kupitia screen ya phone yako, it's all about kuweza kujua leo nani anasherehekea birthday yake. Happy belated birthday kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, man, unashare birthday na moja kati ya mshikaji ambaye alishawahi kufanya makubwa sana katika upande wa filamu za mapigano, ngumi, action. Yo, I'm talking about Bruce Lee. Yeah, huu ni moja kati ya mshikaji ambaye alishawahi kuumiza na ameacha legacy yake katika upande wa filamu za action. Alizaliwa Novemba 27 mwaka 1940 na alifariki Julai 20 mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 32 huko Hong Kong, China. Sababu ya kifo, alifariki kutokana na matatizo ya uvimbe kwenye ubongo wake. Alianza kupata fame kuanzia kitaa kile pale cha mwaka 1970 kwa kupitia baadhi ya filamu zake ambazo zilikwenda viral kwa kipindi hiko. Filamu kama Enter the Dragon, The Big Boss, Fist of Fury, Way of the Dragon ni moja kati ya movies ambazo zilienda viral kwa kipindi kile ile kinoma noma, na kama ni moja kati ya mshikaji ambao unapenda kuweza kufuatilia movies, basi kwa kipindi hiko utakuwa umeweza kujiacha. Lakini kama ni mtoto wa 2000 unapenda kuhusiana na issue nzima ya movies, tenga time yako kwa ajili ya kuweza kuzifuatilia hizi movies ambazo tayari zimekwisha kufanya kazi. Aire pia Bruce Lee atakumbukwa kama muigizaji ambaye aliweza kuhakikisha kwamba utamaduni wa mapigo ya Kung Fu yanaenda mbali nje ya mipaka ya China. Unapozungumzia kuhusiana na issue nzima ya mataifa ya magharibi, mmoja kati ya mtu ambaye alihusika katika issue nzima ya kuweza kuwatangazia kuhusiana na issue nzima ya mapigo ya Kung Fu, basi jina la Bruce Lee ni moja kati ya jina ambalo litawekwa nafasi za mwanzo kabisa. Pia alikuwa yuko na mapigano yake ambayo alikuwa yanaondoka kwa jina la Jeet Kune Do. Okay, ladies and gentlemen, that's it ndani ya WHO aka What's Up and Over There. Massive shout out to my editor Harrison aka Montesa. These are always we do, man. Daddy, father of six baby babies, Kelvin KO. BNMIC, ladies and gentlemen, I wanna hear you say, poa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.